Kwa majina naitwa Halfan Hamis Kabwe, ni diwani wa kata ya Uhuru kupitia Chama cha Mapinduzi. Karibuni katika kata ya Uhuru. Hii ni kata mama, kwa maana ya kwamba ni kata ambayo imebeba Chama cha Mapinduzi taifa. Ni kata inayojulikana kama ni kata ya asali na maziwa. Kata ya Uhuru ni miongoni mwa kata 41 zilizopo katika jiji letu la Dodoma. Sisi kata ya Uhuru tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anazozifanya kwa maendeleo ya chama chetu cha Mapinduzi CCM na pia kwa maendeleo ya taifa letu kwa ujumla na vile vile kwa maendeleo ya mkoa wetu wa Dodoma. Sisi kata Uhuru, kwa niaba ya watu wa kata Uhuru, tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kutupatia shilingi milioni 50 kwa ajili ya shule yetu ya msingi ya Uhuru, kwani shule ya msingi Uhuru ni shule kongwe ambayo ina historia kubwa sana katika mkoa wetu na katika taifa letu kwa ujumla, kwani katika shule ya msingi Uhuru ndipo bendera ya mkoloni iliposhuka na kupandishwa bendera ya taifa. Hivyo basi shule hii ilikuwa ni kongwe na ilisahaulika kwa muda mrefu sana. Kupitia serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan tuliweza kujenga madarasa 10, kwani aliweza kutupatia shilingi milioni 50 na baadaye akatuongeza milioni 26 tukafanya ujenzi wa madarasa hayo. Na vile vile tunamshukuru Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde kwa kazi kubwa anazofanya katika jiji la Dodoma, na vile vile kutusaidia kutujengea uzio kwa maana ya fensi kwa fedha zake mwenyewe za mfukoni, ambayo ilikuwa kilio kikubwa sana kwa wananchi wetu wa Uhuru, ambayo ilikuwa changamoto kubwa sana kwa watu wa Uhuru, kwani sehemu kubwa ya uwanja wao na sehemu kubwa ya shule yao ilikuwa imevamiwa na watu wa magari, ilikuwa imefanya kama bandari kavu. Kwa hiyo mizigo yote ilikuwa inashuka hapa. Kwa hiyo shule hii ilikuwa iko wazi, kulikuwa kuna kaa vichaa, kulikuwa kuna kaa wavuta bangi. Kwa kuliona hilo, Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde aliweza kutujengea uzio huu. Leo hii tunapozungumza hapa tuko ndani ya fensi hii ambayo ujenzi wake umekamilika. Ameweza kutibu kidonda kikubwa sana kilichokuwa kinawakabili watu wa Uhuru. Kwa hiyo sasa hivi hatuna changamoto yoyote ambayo katika ndani iliyopatikana katika shule yetu ya msingi Uhuru, kwani tunaahidi tunaweza kuitunza miundombinu hii. Pia vile vile tunaenda kukuza taaluma kwa watoto wetu hawa, tunaenda kuongeza ufaulu. Tuna imani kubwa kabisa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hichi kikubwa alichotufanyia katika ujenzi wa shule yetu ya msingi huu Uhuru. Tunakwenda kufanya mapinduzi makubwa sana katika sekta ya elimu, tutaenda kupandisha ufaulu. Yeye ndio anayetudai sisi katika sekta ya elimu, sisi hatumdai Dr. Samia Suluhu Hassan.